Mambo vipi? Kwa kifupi, maanake mimi siwezi kuwa kama Zembwela. Unajua Zembwela ni type za watu wa zamani wakina Mzee Mwinyi. Nakumbuka kwenye msiba wa Mheshimiwa Hayati Magufuli ilibidi mpaka usalama waende pale karibu ya Mwinyi. Mimi nitaongea kwa ufupi sana. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tumepanga. Unajua kabla ya kukaa hapa kwenye meza kuu tulikaa pembeni tukapanga, wewe utaongea hivi, huyu ataongea hivi. Lakini tumefika hapa vimevurugika. Bwana Koi kaenda kaongea vyangu, vya Jamali kaongea huyu, lakini sio mbaya. Moja kati ya vitu ambavyo nabidi niseme wazi kabisa, nashukuru sana uongozi wa Wasafi, lakini pia uongozi wa Cheka Tu kwa kuweza kuniona kwamba Baba Levo unafaa kwenda kumchagua au kuchagua watu ambao hapa mbeleni wanaenda kuwa matajiri, wanaenda kuwa na hela, au sio bana? Kwa sababu ukiangalia listi ya zawadi, Koi amezitaja juu juu tu, lakini zawadi ya kwanza, kwa mfano mtu yuko Mwanza, ni kumsafirisha mtu kutoka Mwanza kumleta Dar. Ina maana tutachukua watu wawili Mwanza, Arusha kuja Dar kwa gharama zetu wenyewe. Watafika hapa Dar, watakaa kwenye hilo jumba. Huwezi kuwaweka watu kwenye jumba bila kula. Ina maana kutakuwa na kula kujigaragaza kwa gharama zetu wenyewe. Hiyo ni zawadi ya kwanza. Lakini zawadi ya pili, amezungumzia hapa Koi kwamba moja kati ya washindi, kati ya wale washindi watatu, mshindi wa kwanza kabisa atapewa milioni 10 cash. Tafsiri yake ni nini? Kwa mfano anaweza akashinda mtu wa Mwanza. Dar es Salaam huna ndugu, huna nini, utakaa wapi, utakula nini, huna gari, huna pikipiki. Ina maana tafsiri yake ni kwamba tutakupa fedha kama mtaji wa kuweza kuendesha maisha yako nje kwanza ya comedy. Uwe na fedha upate nyumba nzuri, upange nyumba ya milioni 10. Tunaona wapo wasanii hapa, wasanii wakubwa tu anakaa nyumba analipa 60,000 na kila kitu ndani. Au sio? Sasa wewe una milioni 10, na maana unaweza kupanga hizo nyumba tatu. Lakini zawadi ya pili tumesikia amesema mshindi wa pili atapewa milioni 5 cash, ni the same same. Na mshindi wa tatu ambaye atakuwa amejitahidi kati ya washindi wote ambao watakuwa toto ni 13 atapewa milioni 2. Hawakuishia hapa, tukasema watapewa na viwanja wote watatu, kila mmoja atapewa na kiwanja Bagamoyo. Jamani, Bagamoyo ni Bagamoyo. Kwa hiyo kuna mtu ukisikia Dar es Salaam, Dar es Salaam ni Dar es Salaam, hata iwe ni wapi. Kuna mtu anakaa hapa Dar es Salaam kwenda kwake kwa daladala, anapanda daladala 8 na yuko Dar. Ukimuuliza akiwa Kigoma, nini nakaa Dar es Salaam, Dar es Salaam sehemu gani? So, lakini hii itakuwa Bagamoyo pale center center, watu watapata viwanja kwa ajili ya kuweza kujenga. Sasa ni jukumu lako. Sisi tunakupa nafasi, tumekupa hela ya kupanga wakati unafanya kazi Cheka Tu, and then utakuwa unapata fedha, unaweza kuanza kujenga kidogo kidogo. Kumbuka matofali ni bei rahisi, tukipunguza bia 3 unapata matofali 18. Kwa ni uwezo wako kupunguza unywaji wa bia, unaweza kupata. Lakini pia kuna nafasi hapa, utaajiriwa Cheka Tu. Hapa ndo penye umuhimu kuliko hata hiyo mahela na nini kote. Cheka Tu jamani ni ya Diamond. Ina maana tafsiri yake ni kwamba utakuwa umeajiriwa na bwana Diamond Platnumz. Kwa sababu sisi wafanyakazi wa Wasafi, hata kama unafanya kazi Wasafi FM au ni mlinzi, huwezi kusema eti nafanya kazi pale mlinzi. Hapana, mimi nafanya kazi Wasafi. Au sio? Ina maana mimi, Rayvanny, nani wote tuko Wasafi katika mapambano. Sasa wewe fikiria, na nadhani ni bwana Diamond alisema bwana, hii kazi ya Cheka Tu ni yangu nikiwa mimi na Koi. Kwa hiyo Baba Levo kama chawa, nenda kaangalie maslahi yangu. Naenda kuangalia maslahi ya bosi wangu bwana Diamond Platnumz. Sasa nitakubalije kumleta comedian wa hovyo mbele ya bosi Diamond? Nifukuzwe kazi kwa sababu ya uhanangwa wako? Never. So All in all, nadhani cha msingi na cha muhimu ni kuhakikisha kama alivyosema mzee Zembwela hapa, kuhakikisha tunapata mchekeshaji ambaye yuko katika kiwango cha hali ya juu sana, kwa sababu Zembwela ameelezea kuhusiana na mambo ya zamani na kila kitu, it's okay, lakini sisi wengine tunaangalia comedian international, tunaangalia wachekeshaji wa nchi mbalimbali kupitia YouTube na vitu kama hivyo. So tunataka comedian ambaye tutamchukua awe na uwezo wa kwenda kuchekesha huko, na kama Zembwela alivyosema, hakuna haja sio ya kunyoa upara mkubwa, mtu anakuja na upara wake, tutakufukuza na upara wako, utaenda kupata shida ya kuvumilia nywele zote tena. So still tunataka tuone mtu ambaye ana akili. Uchekeshaji ni akili, ni uwezo wa kufikiria haraka, freestyle. Unaweza ukawa umepanga vitu vyako, wakati unasogelea jukwaa watu wakawa washavichekesha. Sasa inabidi uwe na akili nyingi kuweza kujiongeza, uwe na uwezo wa kufreestyle. So, inakata sana moto hiyo. Yaani umepanga utachekesha kuhusu mic, watu wakachekesha mic zote. Unaitwa pale huna uwezo. So tunahitaji mtu ambaye ana akili sana. Na nitoe tena shukrani zangu kwa uongozi wa Cheka Tu pamoja na Wasafi, lakini pia bwana Diamond Platnumz pamoja na bosi wangu Jamal kwa kuona kwamba Baba Levo twende ukatuletee mtu. Na mimi huwa sikubali kulaumiwa. Sisi watu wa Kigoma jinsi tulivyoumbwa, yani automatically ni wapenda sifa. Sasa mpenda sifa kikawaida, mpenda sifa lazima ahakikishe kila kitu chake anachokifanya kiko perfect ili asifiwe. Nikulete mtu wa hovyo unizomewe, siwezi. Never ever. So kwa haya machache nimeelezea kuhusiana na zawadi, lakini pia watu wasiogope kwa maneno yetu wakashindwa kuweza kuja kushiriki kwenye uchekeshaji. Hii tunaonesha njia tena, tumeonesha white tu kwamba msije mmefanya vitu, tungeweza kuwaacha au sio bana, mje na hayo manguo yenu, mavitambi yale ya kutengeneza manini, magauni makubwa, alafu tukufukuze pale pale. Lakini kwa sababu lengo letu sio kukudhalilisha watu, sio kukufukuza, tunahitaji tupate mtu ambaye ana kipaji. Ndio maana tumeamua kutoa white wazi kwamba watu watumie akili zaidi, au sio? Tunajua uchekeshaji ni matendo, tunasema muonekano, au sio bana, matendo yako, lakini pia maneno yako. So tunajua kwamba wapo watu wana vipaji huko mikoani, Mwanza, Arusha, Mbeya, au sio bana, Dodoma na Dar es Salaam pia. Tunakuja na timu ya Cheka Tu na uhakika 100% kwamba tutapata mtu ambaye atakuwa yuko perfect ili aje apate hela. Unajua yani mambo ya mtu anakuja kupata hela, Baba Levo huna kitu, eti ndio jaji. Haya mambo nani magumu sana. Lakini all in all, I'm happy for that. Asante. Naitwa Baba Levo.